Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sosa.
Ako igarito ili ng'ato Ruto.
Oh, I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, weka. Bia bia. Asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sosa. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit.
And the
Ruto amen. Mimi nimeshindwa leo kuona Martha Karua ameita Gachagua na bibi yake na wamama wengine kutoka Mount Kenya ati wamebeba kondoo, wamebeba mbuzi na wamebeba mpaka kikapu, wamepelekea nani huyo mama
Martha Koome.
Martha Karua kwa boma yake. Mimi nimeshangaa sana hapo, nimeona Martha Karua alikuwa kwa nyumba, ameenda akasalimia bibi ya Gachagua, akaingiza kwa nyumba, akachukua Gachagua akiwa amemshika kiuno hivi, akamuingiza kwa nyumba, alafu watu wote wamerudi nyuma, mpaka security wamerudi nyuma. My friend, mimi nataka kuambia Wakenya kitu moja. Saa hii Martha Karua amevaa kitenge ya Azimio na anahug nayo Gachagua.
Hata ana adabu.
Nyani haioni kundule. Huyu mama juzi amekuja kwa Azimio yetu, kama hana hata nguo, anavaa longi yenye imemfinya paja.
Baba akamshona. Baba akamshona Azimio.
Saa hii baba akamchukua pesa yote yetu ya Azimio ya kampeni, tukamshonea vitenge, saa hii anavaa kama Mkongo. Hizo vitenge zetu ndio saa hii anahug nayo Gachagua,
Akafanyiwa mpaka mapedikiwa.
akafanyiwa pedicure, manicure na pesa yetu ya Azimio.
Manikiwa.
Saa hii Gachagua ndiye anamuona, alafu ana haya, anashika Gachagua mbele ya bibi yake, na bibi ya Gachagua ni bishop, ni archbishop, mtu mwenye anaongea na Yesu direct.
Si bwana yake alikufa Kibaki.
Mimi nataka kuambia Martha Karua, wacha madharau ndogo ndogo. Kama umehama Azimio, hama na kila kitu yako yote, hama mpaka na viti zako na manguo zetu zenye tulikununulia uturudishie, tuone kama huyo Gachagua kununulia manguo uvae kama Mkongo.
Arudishe manguo kwanza.
Sisi tulikubaia manguo, tukakubaia manguo. Saa hizo manguo zetu una hug nayo Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua pia aliingia kwa UDA bila nguo. William Samoei Ruto akamtembeza kwa matanga za Biwott, akachukua makoti zote.
Akapewa alipewa ile ya Biwott. Ya Biwott. Ya Moi.
Akampeleka kwa matanga ya Moi, akachukua makoti zote.
Mpaka ya Gideon Moi, unajua.
Saa hii sasa wanahagiana nayo. Mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, watu kama hawa wanafaa kushikwa na wapelekwe Kombolo. Mimi nasikia watu wanasema ati watatoa Ruto 2027. Okay, hata mimi Nywele Sosa sipendi Ruto sana. Hakuna kitu mzuri yenye Ruto amenifanyia. Mi kitu ya Ruto amenifanyia ndio kwa maana napenda Ruto. Ni hii tu mambo yamenyorosha nchi.
Amenyorosha nchi. Amenyorosha nchi.
Mimi naweza furahi sana kama Mkikuyu analia. Mimi kama hiyo kabila inalia, mimi nafurahia sana. Juu all along sisi ndio tumekuwa tukilia, tukienda maandamano town, wa polisi wanatoka wenye wako na marasta, wanatuambia hao ni ma business community.
Na tunanyamaza.
Raundi tunashangaa kama sisi Wajaluo na Waluhya si ndio business community Nairobi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu ambayo nimependea Ruto. Kitu ya pili nimefanya nimependa Ruto ni kitu moja, kupeleka Raila Amolo AU. Umejua sasa hii Kenya William Samoei Ruto amenyorosha, kwa sababu Wakenya waliita Uhuru Kenyatta mlevi, wakaita Ruto mwizi, wakaita Raila mganga. Sasa hii mganga, mwizi na mlevi wamekutana.
Wamekutana.
2027 kama ni kitu inataka kupigwa tot kidogo, Uhuru Kenyatta tupea tot tupige. Mahali inataka uizi, William Samoei Ruto atatuibia.
Na sasa muombaji.
Na mahali inataka uganga, Raila Amolo Odinga atatupea uganga.
Malipata maombi ya Mungu Ruto.
Mahali nataka maombi ya Mungu, enda Mount Kenya, huko ndio kuna maombi na Biblia kubwa inatosana 20 liters.
Ni wili.
Huko umejua William Samoei Ruto akienda ati Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Muriega, muriega rege. Gaine mwega.
Adwa nyumba mwekwo mode.
Gaine mwega rege. Gaine sijui mudu wa mwede wa nyumba.
Adwa nyumba mwekwo modo wakwa. Mwekwo dero kadaisi.
Mwekere sijui nini. Nekoroga gaisiki.
Dero kadaisi.
My friend, nataka niwaambie raundi salamu imechange.
Moredatia. Moredatia.
William Samoei Ruto pia ni mwanaume tu kama mimi. Amechoka kuenda Mount Kenya.
Mount Kenya anaenda na kitu yenye anaona mzuri hakuna. Umejua Mount Kenya msichana mrembo tu ni mmoja, Karen Nyamu peke yake. Na Karen Nyamu ashanyang'anywa na Mike Sonko, ule jamaa wa kuweka bling bling. Kwa hivyo William Samoei Ruto pia ni mwanaume. Anataka mahali akitembea anaona vitu mzuri mzuri. Umejua Kisumu akienda anaona kiti yenye hata iwezi kaa kwa kiti moja. Kiti inataka viti mbili zenye zimeunganishwa. At least anafurahia. Sasa hii William Samoei Ruto anatembea Mount Kenya na analala Kisumu. Anatembea Western, analala Kisumu. Kwa sababu Kisumu hata akiwa kwa balcony, akipiga tu macho hivi, anaona kitu yenye inatosana hivi. Inatosana kama lori.
Lakini make sure
Kwa hivyo mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kama unataka 2027 uende hata bila kupiga kura, uende tu unopposed.
adhibitishe ukuwe na amani
Fanya tu Raila kuwe chairman ya AU.
na udhibitishe baba, na hata utangaze, peleka hata Chebukati huko atangaze,
Raila akiwin tu chairman ya ABC, IEBC. Umejua saa hii hatujawahi amini kama William Samoei Ruto atarudi 2027. Lakini ile siku Raila atawin AU, peleka hata Chebukati atangaze Raila, na upeleke ule pasta ule Masai anaitwa nani?
peleka hata Chebukati atangaze, venye alitangaze ama Kivuitu wapupuliwe. Amen. Oleka koro kapedo.
Ule ole Sapit.
Oleka tuwa kobel sipet.
Peleka Ole Sapit na upeleke Chebukati watangaze Raila na Ole Sapit aombe Raila. Sisi ukifanya hivyo, my friend, unakuja Kenya mahali popote unataka kuenda, hata usitumie wanajeshi. Wajaluo watakuwa naongoza mbele na mawe tukisafisha rada. Kwa hivyo mimi nataka kuambia William Samoei Ruto, ukitaka kuamini kama watu wanakupenda Kenya, wacha tu Raila kuwe AU chairman.
No make sure.
Na Raila kuwa chairman ya AU, wewe kuwe president Kenya mpaka ile siku utainua mkono useme umekutosha. Unaiba president huku Kenya, unaibia Raila pia AU. Unaiba Kenya, unaibia Raila AU. Raila kuwe chairman ya AU 30 years. Wewe kuwe president ya Kenya 30 years.
Sasa jaribu uibe hata US.
Ukichoka waachie Charlene Ruto pia aende 30 years.
Juu Trump pia analala.
Mtoto ya Raila Winnie Odinga pia chukue chairman ya AU tena 30 years.
Trump amekuchokoza.
Raundi hakuna kitu ya kuachia mtu. Kama ni ngumu peleka hata Chebukati.
Kivitu wapupuliwe.
Kivuitu wafufuliwe pelekwe AU atangaze Raila. Martha Koome peleka koti ya huko aenda seme wote ya.
Hata itangaze.
Sisi bora tu Raila kuwe chairman ya AU. Na hii mambo yenye nasikia Martha Koome anasema ati oh, my life it is in danger, ati nimenyang'anywa security.
Danger gani? Umenyang'anywa ni security gani?
Mimi nataka kuambia Martha Koome, marika yako hii Kenya wote walishakufa. Hata wewe ndio Mungu anatembeaga tu akipiga maraundi huko mbinguni, anakuangalia kama utakuja saa ngapi. Na wewe pia unatembea huku Kenya ukisema umenyang'anywa security.
Ameshaogopa. Martha Koome ameogopa.
Kwani unataka kuenda mahali marika yako wako? Mungu anakuhitaji. Wewe pia bado naambia Raila Ruto hatumenyang'anya security. Sijui umeninyang'anya ni security ya kufanya nini?
Na kama ulinyang'anywa security, wewe pia ulinyang'anya Wakenya.
Martha Koome, wewe hata kutembea hapa Jacaranda mguu, hakuna mwenye hata huwezi jigonga mguu, hata kuna mwenye anaweza kurushia mawe moja, kwa sababu wewe ni mtu bure,
Ulinyang'anya Wakenya. Ulinyang'anya Wakenya Martha Koome. Anza kuama mapema juu umeshaogopa.
mtu mwenye anajifanya Raila anapeleka watu wenye wamesoma wote kotini, alafu unanyamaza unasema hotea.
Umeshaogopa. Na umeogopa. Unaanza kujificha.
Saa hii unasema ati sijui life iko danger. Life ya nani iko danger?
Wakati ulikuwa unatangaza wale ulikupa pia haikuwa danger.
Wakati ulikuwa unatangaza Ruto, ulikuwa unafikiri urafiki haitaisha. Mimi nataka kuambia Martha Koome, kwa hiyo ofisi tunataka kukuweka mpaka ile siku yenye nitaweka nani hapo, Oscar Sudi. Oscar Sudi anakuja kureplace.
Na usitoke, ukitoroka.
Usitoke na usitoroke hapo. Na kitu yenye nataka tukuambie,
Ukitoroka tutakutafuta mpaka pali huko.
lazima upitishe kitu moja. Rigathi Gachagua lazima upitishe ya kwamba kesi yake yeye ndiye aliongoza kesi ya kuongoza nini ama Gen Z kuenda State House. Kwa hivyo wewe kesi yenye utafungiwa nayo ni treason.
Na wewe pia wewe ulisign.
Kwa hivyo Martha Koome, tunataka before utoke hapo useme Rigathi Gachagua hata wahi simama kitu yote ya serikali ya parastatal hii Kenya, ndio tukutoe hapo.
Ati ameanza kutoroka mapema mapema. Koome ameanza kutoroka mapema mapema.
Saa hii kama hujamaliza hiyo, hakuna siku yenye utatoka.
Usitoroke.
Na mimi nataka
Ati kote kama Koome ameanza kutoroka mapema mapema.
niambie Wajaluo,
Usitoroke. Wakenya wanakuchungulia na wanakungojea.
huyu Mr. William Samoei Ruto, huyu mtu ndio mtu tulipiga na mawe.
Huyu mtu hana kura yetu hata moja tulimpigia. Na huyu mtu ametupenda, ametupea kila kitu.
Watoto wetu pia
Sasa hii pesa inahesabiwa Nyanza.
ati sasa umpendi.
Hadi sasa hii sasa mtu anajifanya ati Mkikuyu anatutumia pesa yenye wametumiwa juzi ya katamia, pesa yenye wametumiwa juzi ya majani chai, ati tuimbe koratene, ati niimbe koratene.
Ati jumuiya ya jamii.
My friend, hata mimi pia raundi hii wacha nikuwe landlord.
Ati mnatumia pesa ya Moshemanio.
Ruto ametujengea affordable housing, wacha hata sisi pia tukue landlord.
Wametoa pesa ya Moshemanio yao yote.
Kwa hivyo mimi raundi hii niko nyuma ya Ruto kama chanda na pete.
Pesa ya Moshemanio yao.
Mtu mwenye hataki William Samoei Ruto na kuambia ngoja tu Raila win AU. Ile siku Raila atawin AU, my friend, sisi kama Wajaluo tutakuwa mbele ya Ruto na mawe na tutakuwa mbele ya Ruto na kura. Na mimi nataka kuambia wa Kenya, Ruto haitaki kura ya Mkenya yoyote.
Lakini Ruto
Nasikia mnasema ati yo Natembeya atashinda Ruto. Natembeya mwenyewe alikuwa regional commander. Na Natembeya alikimbizwa na nani anaitwa nani huyu wa Bungoma anaitwa nani huyu speaker?
Nani?
Wetangula. Na Wetangula alipigwa na bibi. Sasa mwenye alipigwa na bibi akakukimbiza wewe, sasa unasema utatoa Ruto. My friend, mimi nataka niwaambie Ruto ni is a do or die. Ruto hawezi toka kwa hiyo kiti kwa urahisi hivyo venye mnafikiria. Uhuru Kenyatta was a president, sitting president, commander in chief. Raila alikuwa kwa serikali. Matiang'i alikuwa mkubwa ya polisi. Kibicho alikuwa kwa polisi. Na ndio Ruto aliwatoboa. Raundi Ruto ndiye akona hizo vitu zote. To make the matter worse, raundi ameongeza mpaka Mjaluo nyuma yake na mawe. Nani anasema atashinda Ruto? Kwa hiyo mimi nawaambia mzoee Ruto, muanze kuabudu Ruto.
Mapema. Mapema.
Raundi hii maendeleo ni kampuni venye Rigathi Gachagua alikuwa anasema. Raundi hii ukitaka maendeleo ikuje, tunakupea maendeleo kulingana venye unapenda Ruto.
Wenye wanaombaga dai wa dada wa dai dada wa dai dada.
Raundi hii maendeleo unapewa kama Wakatoliki.
Banza ni kuomba Ruto dai dada wito dai dada wito. Waombe kuma Ruto dai dada wito Ruto dai dada wito Ruto. Ruto newe dada wito. Ndio Ruto.
Kwa hivyo tunasema hivi, raundi maendeleo unapewa kulingana venye unapenda Ruto. Umejua hata Catholic wanakupea sakramenti kulingana venye unapenda Yesu. Raundi hii unaenda kwa Ruto unasema Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Unapewa maendeleo. Usiposema hivyo, my friend, majani chai raundi hii ndio tunakuja kuchanja. Raundi hii Ruto anakuja kuchanja majani chai. Ng'ombe zenu zimechanjwa zote. Na kuna mkuu mjinga anasema ati oh, Ruto hatapita 2027. Ruto hatapita na tayari ng'ombe yako ushadanganywa ikachanjwa. Na ng'ombe unachanjwa, Ruto anakudanganya anachanja ng'ombe yako, anapiga dawa mbaya na unamtolea kura yako, unatoa ID, unapea Ruto.
Tembeeni simoja.
Ruto pia ni mtu wa kupea kura. ID.
Wakuje waungane wa Kenya pamoja.
Ruto sahii ashajipigia kura yake kuna 10 million strong. Kwa hivyo Wakikuyu, wewe Wakikuyu nyinyi mkae hapo mpaka Wajaluo ndio watakuja kuwatoa hapo.
Waungane na Wakenya pamoja.
Asanteni.